Akalileta yeye mwenyewe mpaka Kanaani. Muda mfupi tu kanisa liliota nyasi. Kwa kawaida kanisa, tunaposema kanisa sio jengo hili. Tunaposema kanisa tuna maana moyo wa wewe. Ndipo Mungu anamopanda mbegu. Anapolijaa sema ninakuja kulichukua kanisa, akachukua mtu ambaye ndani yake limo neno lake. Sema amina. Kipindi cha ujio wa Yesu alikuja kakuta kanisa limepoteza mwelekeo. Ndiyo maana watu wengi hawaelewi. Wanaweza mpaka leo wakakuimbia nyimbo, muasi muasi wewe, kwa nini umetoka kwenye dhehebu hili umeingia dhehebu hili? Sisi hatufuati madhehebu, tunafuata kanisa. Ni rahisi sana sasa hivi kanisa likawa dhehebu. Sasa bahati mbaya watu wanashindwa kuelewa kati ya dhehebu na kanisa. Kanisa ni kanisa la Mungu, dhehebu ni kanisa la mtu anayeandaa mpango wa kuendesha shughuli za kiibada na makusanyo yoyote yale kwa maslahi yake, lakini watu hao hawana mbingu. Kwa hiyo Yesu alikuja kipindi anakuta kanisa limechoka. Kama mtamwambia mtu ni muasi, wa kwanza wangu ni Yesu. Ndiyo maana aliacha dini aliyoigharimia akaipitisha jangwani mpaka kipasua Shamu mpaka Jordan, akasema si kitu, akaachana nao siku ile ile, nena kwa maneno magumu. Maana anasema alikuja akawakuta watu wametawanyika, tena wamechoka, kana kwamba ni kondoo wasio na mchungaji, wametawanyika na wamechoka na magonjwa na adha na kila kitu. Akaanzisha hii inayoitwa ya Kikristo. Kwa hiyo mwasi wa kwanza ni nani? Wewe Yesu. Sasa mtu kisha gundua hapa si kitu, toka mchana kweupe, jiponye. Sema amina, haleluya. Na sasa tunaongea habari ya kanisa la mwisho, ujio wa Masaya, ujio wa Masaya. Lakini kipindi kile kile, pamoja na kwamba watu walikuwa wamechoka, wapo watu waliojitakasa kwa subira, waliosikia habari za Yesu walikuwa wanamngoja kwa subira. Na wewe mngoje Bwana kwa subira. Tunaishi katika kipindi cha uchafu na kila aina ya uharibifu, lakini nataka nikwambie wapo mpaka leo wanaojiosha mioyo yao na wanang'aa kama mwanga wa anga. Sema amina. Natoa hiyo ni history, muende nayo muelewe historia ya kanisa. Hawa mamajusi wanaonenwa hapa wanaitwa astrologers, watu wataalamu wa mambo ya miamba ya nyota, sio wanavyosema manabii. Nabii mmoja akapita akasema, unaona walikuwa wanaitwa wachawi medication, wachawi walitaka waibe nyota ya mtoto. Hapo wamesema sasa umeibiwa nyota, umeibiwa nyota. Hayo ni mahubiri duni, halafu ni elimu duni ya watu ambao hawajaenda shule. Hawa astrologers, wataalamu wa mambo ya nyota, ni watu waliokuwa wametoka mashariki. Tena chuo hiki kilikuwepo na wasisi wake, yasemekana alikuwa kina Danieli kule Babiloni kwa Wakalidayo. Kwa hiyo ilikuwa ni misomi mianasayansi yenye kutambua mambo ya Nyota. Ndio maana walikuwa wanakuja kumwabudu. Hawakuja kwa njia nyingine, waje kumwabudu, maana watu hao walimtazamia. Sikiliza, na utabiri wa mwisho wa kanisa anatabiri Danieli aliyeishi miaka mingi sana, ndiye anayesema zitakuja nyakati ambazo, sema amina, malaika Mikaeli asimamaye upande wa watu atasimama, napo kutakuwa na tabu nyingi, lakini anaongea hata waliolala. Unajua huo ndio mnyakuo huo, hata waliolala wataamka. Huyu ndiye aliyetabiri habari za wakati uliokuwepo na habari za wakati huu. Lakini anasema watu wangu hao, watu hao wataokolewa maadamu tu majina yao yameandikwa katika kitabu hiki. Hapa hatusimami kujisifia na kujivunia kuwa sisi ni wana IGC. Sio hilo. Tunajivunia kuwa tunatambuliwa na Masaya, tunatambuliwa na Baba wa mbinguni. Sitamani mwenzangu kulijenga kanisa ambalo nitakapofika kwa Baba najisikia mpweke mno kiasi kwamba sijaingia hata na mwanangu hata mmoja, hata mpendwa tuliyeimba naye pamoja, tuliyetembea naye, hata tukapongezana, itakuwa kuingia kwangu ni bure. Sikia mwanangu pendwae na Bwana, sikiliza mambo yote aliyoyasema Yesu sio magumu kivile unavyofikiria, wala mbingu usio unaota kama ndoto. Mbingu ipo, tutaingia. Ukaribisho wa Yesu haikuwa kebei, ukaribisho wa Yesu ni halisia. Mpigie makofi Yesu wa Nazareti. Aliposema wakaribisha nyumbani, alimaanisha hajakebei. Nimetembea na Yesu kama miaka 40, mimi simulii Yesu, ninaongea na Yesu wangu mpaka siku ya leo hii. Nauona ni mkopo wa siku amenikopesha niende kuyafanya maajabu. Sema amina. Watu walikuwa wamelala, watu walikuwa wamelala, watu waliacha. Ndio maana natokea mtu anaitwa Simeon, mtu aliyekuwa anayeishi kwa matarajio, kwa matazamio, maana amesikia jambo na akalitunza na likatunzika kweli moyoni. Maana Biblia inasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Sasa wengi wanaweka neno la Mungu mifukoni mwao, na ndiyo maana ni mtenda dhambi wa kukubuhu sawa sawa na watu wa madhehebu. Sisi sio wa madhehebu, sisi ni kanisa.